Umependa shati langu?
Oh, ndiyo kabisa.
Nimechukua hii ili niweze kuivaa wakati tunarudi nyumbani kwa sababu kunaweza kuwa na giza. Nikivaa nguo inayong'aa kama hii, dereva ataweza kuniona kwa urahisi. Vipi?
Mi nilichukua hii kwa sababu nilidhani iko poa sana, lakini labda sitakiwi kuvaa ikiwa nitakuwa kwenye hatari.
Usijali Kiduchu, sio tu nguo za kung'aa zinazowasaidia madereva kuwaona watu. Hata kundi la watu pia. Tuko wanne, ni kundi linaloweza kuonekana.
Nafikiri ndiyo hapa. Ni sawa na anwani aliyotupa.
Hodi.
Karibuni, karibuni. Hamjambo? Baraka anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu. Amesikitika kwamba ameshindwa kuja. Anahitaji kupumzisha mguu wake.
Naelewa. Nashukuru wote mmekuja. Mmeonyesha kuwa mna utu kwa sababu mko tayari kufanya kazi kwa pamoja ili kunisaidia kutengeneza mabakuli. Tuanze sasa. Nitawaonesha jinsi ya kuyatengeneza. Inapendeza! Haya mabakuli ya kipekee sana. Tumeyatengeneza kivyetu vyetu. Tutayaacha hapa yakauke, halafu tutaendelea na kazi kesho.
Kwa heri Mzee Tiko.
Tutaonana kesho.
Tunahitaji kuvuka barabara. Wapi ni sehemu nzuri?
Tunaangalia kama kuna alama ya pundamilia au askari wa usalama barabarani. Wapo?
Hapana, kwa hiyo tuangalie kama kuna mtu mzima ambaye tunaweza kuvuka naye.
Kama hakuna mtu mzima, inabidi tuhakikishe tunavuka kama kikundi. Huku Kiduchu akiwa katikati kwa sababu haonekani. Unaona sehemu nzuri?
Sawa, hii inaonekana kama njia iliyonyooka.
Safi. Kwa kuangalia pande zote za barabara, sioni kitu chochote.
Nasikiliza, lakini sisikii sauti yoyote. Hakuna sauti ya gari wala mgurumo wa lori linalokuja.
Haya, tuvuke basi.
Did you like this video and want to watch more? Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters.
What are you waiting for?
Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.